Maji imeajiri wataalamu, hatujaajiri wababaishaji. Wizara ya Maji imeajiri wataalamu ambao wanalipwa mishahara na serikali, watumie taaluma yao kuwasaidia wanananja. Kwa hiyo maelekezo ambayo tunayoyatoa, Katibu Mkuu Wizara ya Maji na wataalamu wengi wa mabwawa, hivi ninavyozungumza na yeye mwenyewe, kesho asubuhi tukutane hapa, watupe utaalamu namna gani tunakwenda kuliziba hili bwawa ili maji haya yasipotee. Bwawa la Nanja ndio chanzo cha maji kikuu kwa kata zaidi ya 7, linategemea haya maji. Tunazungumza maji ni uhai. Maji haya yakipotea, manake tunapoteza maisha ya watu wetu. Tukizungumza maji ni uhai, manake tunapoteza uhai wa mifugo yetu. Nataka niwaambie, kwa kuwa nimepewa dhamana ya wizara hii ya maji, sitokuwa kikwazo wanananja kuokoa uhai wenu. Wataalamu wetu mpo, mwenyekiti wa bodi mpo, hawa wamesomea taaluma, na wala hakuna sababu ya kusema sijui aje mkandarasi. Hii kazi ni ya dharura, lazima udharura wake uonekane. Kwa hiyo jambo la kwanza tufanye shughuli ya dharura. Mawe yapo, vifaa vipo, na sisi Wizara ya Maji tutatoa fedha, lazima tukafanye kazi. Jambo la pili, baada ya kufanya kuzuia haya maji, hili bwawa ni la muda mrefu sana, ni tangu miaka ya 70. Lazima Wizara ya Maji ifanyie ukarabati hili bwawa. Nimefika pale nimeona spillway, ile utoro wa maji. Kwa hali ya sasa sidhani kama unatakiwa iwe vile. Wataalamu, mimi sidhani na naendelea kuamini science inaweza kufanya maajabu kabisa. Naomba twende tukatumie taaluma zetu kwenda kulikarabati hili bwawa ili wanananja wawe na uhakika na uendelevu wa upatikanaji wa maji juu ya chanzo hichi cha bwawa hili la Nanja. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii, wamama wa Nanja, wamama wa Monduli wapate changamoto ya maji. Hayo ni maelekezo ya kiongozi mkuu. Sisi wasaidizi wake tunatakiwa tufanye utekelezaji. Waombe sana wananchi na viongozi, Mheshimiwa DC upo, sisi tunachotaka ni ushirikiano tu. Hii ni kazi ya pamoja, lazima twende tukaifanye kwa pamoja,
kwa sababu hatuna maji mengine. Haya ambayo unaona ndio tunatumia kwa kunywa na ndio tunatumia kwa kunyweshea mifugo yetu. Hatuna maji mengine. Tunaomba mtuangalie kwa macho yote ya huruma na wataalamu wetu. Hata mkiona kwamba kuna mahali ambayo mtashindwa, msisite kuambia serikali, hata jeshi tutumie ili maji haya yabaki. Maji haya yakiondoka, hatuna maisha mengine.